Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi ambapo tunaendelea na mdahalo wetu kuhusiana na maslahi ya wafanyikazi na hata tatizo la wafanyikazi hewa katika kaunti. Mtetezi wa masuala ya wafanyikazi wa kaunti Robert Duba anasema hakuna wafanyikazi hewa. Lakini katika kaunti ya Kisii, kamati ya leba ndani ya bunge la kaunti hiyo inaendelea na vikao vyake hii leo kutegua kitendawili cha madai ya ukiukaji wa sheria katika bodi ya kuajiri wafanyikazi katika kaunti hiyo na kusababisha idadi kubwa ya wafanyikazi hewa. Kamati hiyo iliyoanza vikao vyake Jumanne iliyopita imeibua maswali kuhusu jinsi bodi hiyo iliajiri wafanyikazi waliohitimu umri wa kustaafu. Bodi hiyo ilikuwa na wakati mgumu kueleza vipi mfanyikazi mmoja mwenye umri wa miaka 62 alipewa kandarasi ya miaka 3 mwaka wa 2020 kwa msingi kuwa na tajriba ya kufagia maeneo yenye umati. Mfanyikazi huyo ni mmoja kati ya wafanyikazi walioajiriwa licha ya kuhitimu umri wa kustaafu. Vikao hivi vimefuatia ripoti iliyotolewa na taasisi ya usimamizi wa wafanyikazi mnamo Februari baada ya ukaguzi wa orodha ya wafanyikazi kuonyesha kuwa Kisii ina wafanyikazi hewa 1314.
Why are you worried about our summary? You have summary of your case. You will have your time to present it. When you come all the way to Kisii to fight casual workers earning 6,000, you need to know that our people are watching. Now the truth is coming. You don't want our people to hear that the people you are fighting were the one manning our dump site. Unfair of you. Why don't you want the truth of the people you have mentioned, these small people down there, earning 6,000, to be heard? You have said the particulars yourself, the date they were given, the money they are earning and everything. What is your fear when their credentials come out? We cross-examined your client on the CVs of these people.
Counsel Mogusu, kindly.
The petition, and I'm surprised that my brother is getting worried when truths are coming out as to the engagements that the people mentioned in the petition, how they were recruited. I think it's only fair that the committee gets to understand, because I'm sure if the petitioner was availed with documents relating to the recruitment and decided to choose what to avail to the committee, he must be aware of the circumstances under which these people are employed.
Now, hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisii, Crispin Otieno. Crispin, hujambo? Vikao hivi vimekuwa vikiendelea kuanzia Jumanne wiki iliyopita, vina madhumuni gani?
Naam, sijambo Mashirima, nipo ndani ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo kwa sasa ile kamati maalum ya leba inaendelea kufanya mahojiano na tume ama wale wakuu wa bodi ya kuajiri wafanyikazi kaunti ya Kisii kwa sasa. Hii ni baada ya mlalamishi mmoja kutoa pendekezo ama kutoa malalamishi yake mbele ya kamati hiyo kwamba bodi hiyo imekuwa ikiajiri wafanyikazi katika kaunti ya Kisii kwa kinyume na sheria, na ndio maana sasa nataka tu kuhusisha baadhi ya viongozi ndani ya bunge hilo watuelezee tu kwanza. Tutaanza nawe, tuambie wewe kama kiongozi wa wengi ndani ya bunge la kaunti ya Kisii, tuambie ni nini haswa kinachoendelea ndani ya bunge kwa sasa na ina umuhimu gani kwa wakazi wa kaunti ya Kisii?
Asante sana. Kwa majina naitwa Moracha Henry, kiongozi wa walio wengi katika bunge la Kisii. Hivi sasa katika bunge letu komiti ya leba inaendelea kufanya uchunguzi wa petition ambayo ililetwa na mwananchi. Kwa kisheria mwananchi anakubalika kuleta petition, akapetition watu wa Public Service Board. So hivi sasa vile tunavyozungumza hapa tu katika hii hall wanaendelea kuwachunguza. Yeah.
Alafu tukizungumzia suala zima kuhusu wafanyikazi hewa kaunti ya Kisii, tunakumbuka kwamba kama mwezi mmoja hivi ama na siku kadhaa hivi tuliona ripoti ikitolewa kaunti ya Kisii kwamba iko na takriban wafanyikazi hewa 1314. Mpaka sasa hatua gani ambazo zimechukuliwa mpaka wakati ambapo shughuli hii inaendelea?
Vile ambavyo mi najua hiyo ripoti ya IHRM ilitolewa kama miezi 2 iliyopita na gavana wetu wa jimbo letu la Kisii, lakini bado sisi kama bunge hatujapokea hiyo ripoti. Lakini vile ambavyo navyojua, Cabinet imeketi, imeangalia hiyo ripoti, ndio inafaa sasa ilete hii ripoti. Na hii issue ya kuchunguza hao watu wa Public Service Board, sababu at the end of the day wao ndio wata implement hiyo report. Na wamepatikana kuwa wako na kesi wanajibu. Kama watapatikana na makosa, board ingine itakuja. Kama watapatikana na makosa, itabidi wao wenyewe ndio waende kuangalia hiyo ripoti yenyewe ya HRM. Yeah.
Labda kabla tujazungumza na kiongozi wa wachache, kaunti inapopatikana na wale wafanyikazi hewa, ni vipi ambavyo wanapatikana kwenye sajili ya kaunti?
Vile ambavyo mimi naelewa, kama mimi sitaki kuzungumzia komiti, kama mimi Henry, unapata gavana labda anaambia una advertise watu, unataka kuajiri watu 20, unapata pressure imekuja, wananchi ni wengi, unafaa uajiri, unauliza board yako niongezee watu kama 10, wanakuwa 30. Sasa hawa 30 hawakuwa katika bajeti. Unapata wameajiriwa kihalali lakini hawako kwenye bajeti. Sasa unapata at the end of the day wao ndio wanaitwa ghost workers. Yeah.
Asante sana. Hebu acha tuzungumze na kiongozi wa wachache kaunti ya Kisii. Kwa faida ya mtazamaji, hebu tuambie unaitwa nani, kisha suala la ghost workers katika kaunti mbalimbali nchini inaathiri kivipi utendakazi wa serikali za kaunti?
Mimi naitwa Dennis Ombachi, mwakilishi wa eneo ndogo la Marani katika Kitutu Chache North, eneo la wawakilishi bunge, na mimi ni kiongozi wa walio wachache katika Kisii County Assembly. Kwanza nashukuru Crispin kwamba umekuja kuzungumza na sisi, ni heshima kubwa katika runinga, kutoka runinga yetu ya Citizen ya taifa. Tunashukuru. Pili ni vile mwenzangu amesema kwamba saa hizi kuna kauli ambayo ilikuja kutoka kwa mwananchi mmoja, Bwana Atika, ambaye anataka kung'atua ile timu ya inasimamia uandikishaji wa wafanyikazi katika Kisii County. Na hiyo mimi niko mmoja wale wa kamati wa leba na tunashughulikia hilo jambo na hatutazungumza mengi kwa sababu ni jambo ambalo linaendelea. Pili, mambo ya wafanyikazi hewa, naweza kunukulu. Unajua, ukisoma Injili ya Yohana mlango wa 20 kuanzia kifungu ya 30, Yesu aliingia na wakati alikuja baada ya kufufuka, Tomaso hakukuwa na Tomaso akasema mpaka nimuone na niguse donda ndio nitaamini. Kwa hivyo mimi nangojea ripoti nione vile wafanyikazi hewa wanaonekana, kwa sababu mimi sijaona. Gavana amesema wako na hatuwezi kumnukulu kwa sababu amesema ripoti atatupatia. Na hata wakati tulikuwa runinga kule Nairobi tulisema tunangojea hiyo ripoti. Kwa hivyo wacha tumpatie muda waangalie hiyo, wahakiki kama cabinet, alafu watuletee na tutaangalia. Lakini hili ni jambo ambalo limejikita katika kaunti zote za Kenya. Na niseme mimi nimekuwa katika kaunti ya Kisii tangu mwaka 2013. Wakati tuliingia, ile serikali ilikuwa ya county councils. Wakati walitoka, labda waliacha watu wengi ambao ilibidi serikali zikikuja siweze kuwapeleka ndani. Na sasa tulipata serikali ya Governor Ongwae ambaye ilikuwa inatoka. Labda wakati alikuwa anatoka, kuna masuala kadhaa, kwa sababu tuliitisha hiyo report tukiwa bunge iliyopita na hatukupata. Ndio tunasema sasa labda wakati umefika tuweze kupata, na wakati tutapata kama wawakilishi wa wananchi tutaweka wazi, tutawaambia hivi na hiyo nafasi kama ziko. Kwa hivyo inamaanisha kuna pesa ambazo watu wanalipwa na wafanyi kazi. Itakuwa ni nafasi nzuri hizo nafasi zipatiwe watu ambao sio hewa, wapatiwe watu ambao wako hai.
Asante sana. Tukimaliza na wewe unahisi kwamba shida huwa inatokana na upande gani katika serikali za kaunti? Ni nani wa kulaumiwa katika visa vya watu kupatikana kama wafanyikazi hewa?
Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Michael Mutume, nawakilisha bunge, eneo bunge Kata ndogo ya Masige East Ward. Swali nzuri hilo. Naona hapa watu wa kulaumiwa kwanza ni serikali ikiongozwa na gavana na service board ile inaajili, ile tume ya kuajiri ya wafanyikazi. Sasa kama hili swala liko hapa Kisii County, unaona venye waheshimiwa wengine wameshasema, kama leader of majority amesema, unapata kwa bajeti serikali ya county imetenga pesa kiasi fulani cha kuajiri tuseme watu 20, lakini service board inaajiri watu 50. Napata watu hawana pesa, wanalipwa, wanakaa hapo, labda wanafanya pesa ile inaenda kwa maendeleo inapungua, kwa sababu tunachukua pesa mingi kuwalipa wao. Unaona hawa watu wote, both the executive na wale wana tume ya kuajiri, ni watu wa kulaumiwa. Sasa kama hili linaloendelea hapa Kisii, tukipata hii bodi iko na shida ya kuajiri watu wengi, tutawauliza ni vipi waliajiri watu kuzidi. Yeah.
Asante sana. Asante. Na Mashirima, ulivyosikia hapo, nimekuwa nikizungumza na kiongozi wa wengi ndani ya bunge la kaunti ya Kisii, Henry Moracha, pamoja na kiongozi wa wachache Dennis Ombachi, pamoja na wawakilishi wadi tu ndani ya bunge hili la kaunti ya Kisii, wakisema kwamba wangali pia wanasubiria ripoti hiyo kufika mbele yao, kisha watakuwa wanafanya kulingana na wajibu wao kama wawakilishi wa wadi na wawakilishi wale wapiga kura katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo nitakuwa nikiachia hapo, wacha tupunge unyunyu, kisha tutakuwa tunarejea tena na mada yetu kuu ya leo.